Kwa nini watu wengi wanang'ang'ania kuwa wamoja ili hali ndani yao sio wamoja? Kwa nini watu wengi wanang'ang'ania kuwa wamoja ili hali ndani yao hawana umoja wowote? Asilimia kubwa mtu ambaye anang'ang'ania umoja ni mtu ambaye anakuwa ameshindwa kufanikisha mambo kadha wa kadha. Huyo ndiye anayetamani kwamba tuwe wamoja, tuunganishe nguvu ili tufanikishe kitu fulani. Lakini kama tungetanguliza nia zetu sisi ziwe umoja, roho zetu ziwe umoja, mawazo yetu yawe mamoja, huo umoja ni umoja ambao mzuri sana sana. Hata Mungu pia anafurahia umoja wa namna kama hiyo. Lakini umoja ulioanzishwa kipindi hiki, nyakati hizi, sio umoja sahihi. Ni umoja ambao Biblia ilishatabiri kwamba kutakuweko na dini moja, kutakuweko na dini moja ambayo watu wote wataabudu. Huyo mmoja ndiye atakayeamuru kwamba haya sasa tunaingia kuabudu, haya hiki. Hata kuweko sijui Mpentekosti nani nani, wote tutarudi kwenye dini moja. Tunaiona hii kasi ya kuunganisha vikundi vingi vingi hapa na pale. Tunaunganisha hiki, vilianza vikundi vingi vingi tu, ya kikundi cha umoja kusaidiana misibani, basi hicho kikundi kikatokea. Jamani, kikundi cha amani cha kusaidiana misibani kikatokea. Kikundi, ili kujua hawa watu sio wamoja, ni yale yanayotokea kipindi cha msiba. Unakuta mtu ulikuwa unatoa labda ulikuwa unatoa hela. Kuna wakati mtu anakosa fedha, anakuwa hana hela ya kutoa, lakini unakuta siku ambayo haujatoa anakwambia hapana, sio hivyo. Yaani hatutasaidia huyu mtu kwa sababu hatoi hela. Huyu mtu hatumchangii chochote kwa sababu huyu mtu hatoi chochote. Hatutamfanyia hivi kwa sababu hakutoa siku ile, hakutoa. Kuna siku aliluka hakutoa. Nini? Na ninyi munaita huo ni umoja. Munaita na nyie huo ni umoja. Huo sio umoja. Umoja ni umoja wa roho. Na umoja wa roho, mtu akifeli inajulikana kabisa yule mtu alikwama pale, hakuwa nayo. Sio umoja wa madaftari, umoja wa majina kwenye madaftari, hapana, huo sio umoja hata siku moja. Ndio maana ukuta mnakopeshana, mmeunda ka kikundi. Sasa hizi mnaangalia, mkitaka kwenda kuomba msaada mahali wanakuambia tengenezeni ka kikundi. Nyie mnafikiri ni vikundi vinakuja hivyo viko salama? Hapana. Mkitaka kwenda kuomba sijui namna gani, sijui wapi huko, unakuta jamani kaundeni kikundi, mara kikundi cha hiki, mara kikundi cha daladala, mara kikundi cha bodaboda, mara kikundi cha makosta, mara kikundi sijui cha waendesha magari makubwa, mara kikundi cha nini. Nyie mnafikiri ndo tuko vizuri, yani ndo tunakwenda vizuri, kumbe hapo ndo kunachochola hivyo. Kwenda kuunga likundi la aina moja ambalo lote litasujudia Mungu mmoja. Huu mmoja katikati una nini? Umoja huu katikati una nini? Kwa sababu umoja ambao Mungu alitaka ni umoja wa nia. Nia zetu zikiwa sawa, kusaidiana tutasaidiana tu. Angalia wenzetu zamani, wazee wetu wa zamani, wazazi wetu wa zamani, wao umoja wao ilikuwa mtu akifiwa tu, kila mtu mwenye tumaindi, mwenye kaukuni, mwenye sijui kahela, mwenye sijui kanini, anabeba anapeleka msibani, kwa sababu kuna tukio limetokea linatakiwa kutatuliwa kwa wakati huo. Lakini leo hii imekuwa ni changamoto. Unakuta ni tukavae t-shirt, utafikiri t-shirt zitamfufua marehemu, tukavae hichi, tukafanye hichi, tukafanye hichi. Yaani unakuta mwenyewe kichwani umetingana, hauna mbele wala nyuma. Unafika wakati wa msiba nao wanakusuta, wakati inatakiwa kutatua ile shida. Zamani haikuweko hivyo. Saizi kulingana na umoja aliyoundwa haya tunakwenda umoja wa sijui wa dini ya Kiislamu, umoja wa dini ya Kikristo, umoja wa dini ya kinini. Baadaye wataunda umoja wa dini zote hizi. Sijui dini ya sijui ya umoja sijui wa dini sijui ya Roma sijui unaitwaje, sijui wa Kiislamu unaitwaje, sijui wa Kikristo unaitwa CPCT. Kuna umoja sijui wa kanisa gani nyingine. Hizo umoja moja hizo zote hizo baadaye zitaenda tena kuungwa mahali, zitaunganisha. Tunachokwenda tunakwenda kuunga kamfereji ambako tutajuta maishani, tutalia maishani. Umoja ambao ulizungumzwa kwenye Biblia ni huu. Anasema katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 13. Efeso 4:13 anasema hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Umoja sio huu huyu, tuko umoja sisi ni madhehebu yote ya Kipentekosti, tuko wamoja sisi, ni watu aina moja sisi, tuko pamoja sisi, lakini nia ni tofauti. Tungekuwa pamoja basi wote tungekuja tuabudu pamoja, kwa sababu tunatengeneza nia ya ndani ndio iwe pamoja. Je, kweli wewe ukiangalia ni kweli ni wamoja? Unakuta mwingine anakwenda hivi kushoto, huyu mwingine anampinga huyu, huyu mwingine anampinga huyu, ila mkiwa wote kwa pamoja, jamani, lazima tuunde tuwe pamoja, lazima tushiriki pamoja, lazima tukae pamoja, tuwe tunapendana, sijui nini. Upendo na kuwa wamoja sio mdomo unaongea tuko tunapendana. Anasema katika Waefeso, hata tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Kristo alifanya nini? Yale aliyoyafanya Kristo ndio yanayotuunganisha. Kama na wewe unayafanya hayo hayo, ndio yanayotuunganisha. Kama na wewe unayatenda hayo hayo, ndio yanayotuunganisha. Hautuunganishi umoja wa maneno, hautuunganishi umoja. Sio kwamba Biblia hii inatuunganisha sisi ni wamoja. Walevi nao wanashika, ingawaje nao yani kuna walevi nao wanashika hii Biblia na wanaisoma vizuri na wanakusomea madhabahuni. Kuna wazinzi nao wanazini kabisa na nao wanakusomea. Alafu wote mnasema mko pamoja. Mimi kabisa kabisa umoja wa staili hii siutaki. Mimi nataka umoja ambao sisi sote tutakuwa na nia moja. Tukikataa dhambi wote tukatae dhambi. Yaani tukatae peupe. Sio mwingine ana matamaa mpaka machoni, unakuta anaanza kuangalia washirika, oh, huyu haya, huyu sister amekuja mzuri huyu, haya huyu mbona, haya, huyu kijana mzuri huyu. Lakini tuko wamoja. Umoja wa staili kama hiyo mimi hapana, sitaki kabisa. Kwa sababu nimepita, nimejua, ni binti nimepita, najua. Unakuta mchungaji akifika mbele anahubiri kabisa kwa injili kali, Yesu atarudi, Yesu atafanya, na washirika wanalia kabisa. Lakini unakuta pembeni anakuvuta na kuita, si unajua sasa mimi na nini sijui nini na nini na nini, na afu naye huyo niunde umoja. Hapana, mtu wa Mungu, umoja unaotakiwa ni umoja tutakaoishi sawa na Kristo alivyotaka tuishi, sawa na Mungu alivyotaka tuishi. Ukijitunza maisha yako, tutakutana kwenye matendo yetu, kwenye nia zetu, huko huko kwenye matendo huko ndio tutakakokutana, ndio tutakakopendana. Hata kama hatujuani lugha, hata kama utaongea lugha nyingine na mimi lugha nyingine, lakini tutakutana kwenye maisha, matendo, sio umoja wa kulazimishana. Umoja huu nina mashaka nao, tunakwenda wapi? Je, ndo ule ambao tutaabudu dini moja? Ndio maana tumeunganishwa, yaani sasa kila kitu tumeshafikiwa mpaka chini huku. Fika tu kwenye balozi, mkitaka kuunga hiki basi ni umoja, mkitaka kufanya hivi ni umoja. Mbona mtu akipata shida, kwa nini usijitoe tu? Yaani kwa nini usijitoe tu? Tena umoja wenyewe unakuta mnapangiana, jamani, tatizo likitokea ni 5,000. Unakuta changamoto iliyopo pale sio ya kutatua kwa 5,000. Ni changamoto ambayo inatakiwa itatuliwe kwa ukubwa, ni changamoto kubwa inatakiwa itatuliwe kwa fedha kubwa. Lakini unakuta yani mkifika tu ni 5,000 5 jamani, haijatosha hela, tulipangiana 5,000 5. Wakati wewe una uwezo wa kutoa hata 20,000 peke yako ili mkasolve shida ile. Umoja huu tulionao sasa, je, ni umoja gani? Unanipa mashaka sana. Na ndio maana mtu akikataa kujiunga kwenye umoja wenu wa staili yoyote, iwe wa kidini, iwe wa kijamii, iwe wowote, akikataa kujiunga humo, basi huyo anakuwa ni adui mkubwa sana. Sio kwamba ni nyie, iko nguvu nyuma yake inawasindikiza. Sio kwamba ni nyie, iko nguvu yake nyuma inasukuma. Sio kwamba ni wewe, iko nguvu yake, iko nguvu nyuma yake inawasukuma. Lakini kama tungekuwa na umoja huu ambao Kristo anazungumza hapa, tukiwa na umoja hata tufikie kimo cha Kristo, hata kuwa mkamilifu, kuwa mkamilifu. Kila mmoja anang'ang'ana kwenda kwenye ukamilifu ambao Kristo aliuleta duniani. Kila mtu awe anang'ang'ana. Sasa mwingine unakuta hataki kung'ang'ana kuishi sawa na wazo la Mungu. Unakuta yuko bize tu, yani yuko bize kama ni kulana kulana, kesha anazini, anafanya hivi hivyo basi, kwa sababu yeye ni dini fulani, kwa anataka muwe wa moja, kwa sababu naye ni dini hiyo. Hatui wa moja kwa sababu ya dini, tunakuwa wamoja kwa sababu ya maisha yetu kuwa safi. Nina mashaka na umoja huu. Tusome Zaburi. Tusome Zaburi 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni jinsi gani ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, wakae pamoja tena kwa umoja. Ukishasema huyu mtu tuko pamoja tu ni wamoja, ina maana mna mawazo ya aina moja, mna fikra za aina moja, mna utendaji wa namna moja, matamanio yenu ni mamoja, mnataka kufika wapi? Yani umoja, mnapozungumza umoja, ina maana ni huyu mtu anachukua hiki, anachukua hiki, lakini akili zenu zinakuwa ni zile zile. Ukiwaza hiki unakwenda hiki, unakuta unafikiri hiki, utekelezaji unatekeleza hiki. Na ndio maana natakiwa waunde, yani kila mtu aunde, uende kwenye kikundi chako we mwenyewe kwa matendo yako ndio yakusukume. Huwezi ukasema eti tuko pamoja na mtu ambaye unafikiri tofauti alafu unasema tuko pamoja. Kila mtu ungeenda kwenye umoja we mwenyewe sawa na matendo yako. Kama ni malaya, nenda kwenye kikundi cha umalaya, mule mukaunde, mtajua na mbinu namna gani za kufanya ili muendeleze hicho kikundi chenu. Na mimi kama kuna mahali naona ni vema pa kujiunga tukawe wamoja, na mimi nitaenda hapo kwa sababu natamani na mimi ni ule mfumo uliopo pale ndo nao utamani. Kwa hiyo watu wa Mungu, niseme kwamba umoja huu tunaosema umoja, je, ni umoja gani jamani? Yaani umoja gani? Mimi unanitia mashaka. Kwa nini? Ukigoma kuwa CPCT, amegoma kuwa CPCT, amegoma sijui kwa hivi, amegoma hichi, hakuna, msimpe hichi, msimpe hichi. Kwa nini? Kama huyo mtu ni wamoja, anahubiri injili yenu ile ile, kwa nini msiwe wamoja? Kama ni wamoja kweli, kwa nini msifanye hivyo? Kwa nini msiungane naye? Saizi kila mtu anayekataa kujiunga kwenye umoja wowote, hebu angalieni, fuatilieni na huko kwenu. Mtu yeyote anayekataa kujiunga kwenye kitu chochote, unakuta huyo mtu anakemewa sana na anatengwa sana, wakati ilitakiwa umoja wetu ukutanike pale tunapofanikisha jambo fulani. Ukifika mahali unakuta hapa pana hiki, pana hiki kimepungua, sijui katika jamii kuna hiki kimepungua, unachukua ile fedha yako unatoa. Kwenye jamii kuna hiki kimepungua, unachukua hiki unaweka, hiki kimepungua. Yani unatatua shida, sio umoja wa kufatana tu. Siku hizi umoja mpaka wa Kristo, yani hawaendi kanisani, wanataka wakae vikao vya umoja. Jumapili wanaanza kukaa kwanza kuunda vikundi vyao pale na kujadili habari za inakuwaje hapa, inakuwaje. Jumapili umeacha kumcha Bwana, umeacha kumwabudu Bwana ili akusaidie wewe, umekaa hapo unasubiri tu ujadili habari sijui za nini na nini. Watu wa Mungu, hapana, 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 hapana. Hii dunia hii, kitu kimoja tu ambacho natakiwa kuwa nacho ni uende kwa mtu ambaye anatenda matendo sawa sawa na wewe. Hicho tu, ili ukwepe kwenye mtego ule wa umoja tu, ule umoja usio na sababu za msingi. Umoja wa kupigana makelele utafikia mjaokoka. Umoja wa kupigana makelele utafikiri sio Watanzania wote. Umoja wa kupigana makelele utafikiri sio wanajamii wamoja. Inanishangaza sana ni kuna mahali huu umoja huu, kuna mahali mimi mzazi wangu ni mtu ambaye anaenda kwenye misiba huku na huku na huku na huku na huku na huku, anaenda kule na kule, lakini shida ilipotokea kafiwa na mtoto wake, kakuta wale yani ni kutafutiza tu maneno yasiyo na sababu, tukakuta wanajipanga, oh sijui nini, tutaona, sijui anaenda, yani kama ni msibani anaenda, oh, lakini tutaona, si anajifanya sana yeye, tutaona sijui nini. Hey, baadaye tukasema oh, yani mmetukuta watu ambao tuko serious, yani tuko vizuri, tuko vizuri. Hatutamani kwamba lazima mtu aje msibani ale wali. Anaweza akala hata ndizi na akawa vizuri. Oh, tukaondoka pale si tukaenda kupika chakula, pika vizuri, alafu tukawaita waje wapakue sasa wenyewe, kwa sababu unakuta wamejiwenga, njoni mpakue bwana. Walifika pale, wamepakua huku, mbona wamepakua kidogo huku? Wanataka kuzila hadi chakula kwa sababu kuna mtu alikuja mgeni tulimpakulia akazila. Tukajiuliza kwamba hivi umoja sio hapa tu, kuna mahali tena kwingine ikatokea, kuna mahali kwingine ikatokea, kuna mahali ni mikelele. Yaani watu duniani wapo kwa ajili ya mikelele. Mtu wa Mungu, wewe ukitaka kwenda sawa, tafuta mahali ambapo utafanikisha mambo. Wewe fanikisha tu alafu kaa kimya.
Fanikisha tu, nenda zako. Fanikisha tu, endelea na maisha yako. We tafuta kuwa umoja na Kristo. Ukimkuta mtu mwingine anatafuta pia kuwa kama Kristo alivyokuwa, huyo ndo rafiki yako wa pekee, huyo ndo mmoja wako, huyo ndo unatakiwa umtafute, kwa sababu maisha yenu ndiyo yanayowaongoza, ndiyo yanayowatanguliza. Matendo yenu ndiyo yanayowaambatanisha, sio maneno yanayowaambatanisha. Hapana. Mungu akusaidie. Huu umoja huu unanipa maswali mengi sana kwamba ni umoja wa staili gani, yani ni umoja wa namna gani? Kwa sababu una mambo kadha wa kadha. Kwa nini wanalazimisha ni mwa umoja? Ukitaka msaada umoja, ukitaka hichi umoja, ukitaka hiki umoja.